Unasafiri na klabu yako, pengine kumbukumbu yangu ipo vizuri.
Yeah.
Hamasa za Simba Day, wewe unazungumziaje kwanza?
Mimi namshukuru Mungu sana. Kwanza hii haijawahi kutokea wanasimba kwa kitu kimoja kama hivi. Hii imetuunganisha wanasimba, alafu tunaenda kufanya hamasa ya Simba Day wilayani, sio wilayani, kitongoji Mafinga, sio mkoani.
Mafinga.
Maana yake ndio unakuja kugundua Simba ni timu ya watu wote. Maana yake Simba ile nguvu, zana ya nguvu moja ndio tunaenda kuonekana. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona ni jambo zuri sana siku hii ya leo. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu wabariki wanachama wote wanaenda siku hii na Simba. Kokote wanakokwenda siku leo wakafanikiwe. Nafuta balaa, nafuta nuksi, nafuta ajali, nafuta kila aina ajali iliyopangwa juu ya magari haya. Magari haya yote nayafunika kwa damu ya Yesu. Barabara zote nazifunika damu ya Yesu. Chochote unaenda kukifanya siku ya leo kikafanikiwe. Nafuta ubao uliopangwa siku ya leo. Lolote utakaenda kulifanya siku ya leo tukafanikiwe. Barabara zote nazifunika damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. Barabara zote nazifunika damu ya Yesu. Nafuta ajali, nafuta mauti, nafuta kila ubao uliopangwa siku ya leo. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako na watoto wafike salama. Kila aliyepanda gari afike salama na watoto waseme amen.
Mchungaji, tayari mmemuongeza kikosini Selemani Mwalimu.
Bwana hapo tayari. Yeah.
Huu ni usajili wa namna gani Simba?
Ni usajili mkubwa sana. Tuna namba 3, namba 9 ambaye na watu karibu watatu wote wenye uwezo mkubwa. Umeelewa? Huyu anafunga, huyu anafunga, anafunga. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Yote juu ya yote, tunamshukuru Mungu kwa haya yote ambayo yametokea safari.
Mchungaji, bado mmemtambulisha Gor Mahia kuelekea Simba Day. Huyu ni mpinzani ambaye wengi wanamsema kwamba amefeli, mmeleta timu dhaifu. Ni kweli kuna uhalisia wa maneno?
Sisi hata tungemleta National, watu bado wangelalamika.
Simba?
Hata kama angemleta National au Mamelodi tungelalamika. Sisi siku zote sio hatuna wema. Hata usajili unakuta watu wanalalamikia. Hata uongozi watu wanalalamikia. Hakuna kitu ambacho watu kwao ni jema. Kila kitu kwao watu kinakuwa ni negative. Kwa hiyo kitendo cha kumpata mtu kama Mwalimu ni kitu kikubwa sana. Kuileta timu kama Gor Mahia ni mtu sahihi. Polisi imeshindikana, wamemleta Gor Mahia. Ni kipimo kizuri kwenye timu yetu. Yeah.
Mchungaji, unaona tofauti gani kwenye tamasha hili la Simba Day tofauti na miaka iliyopita?
Tofauti mkubwa ambao umeonekana kwenye Simba Day wa safari hii ni kwamba tunaenda kufanyia sehemu ambayo sio mkoani. Tumeenda kufanyia sehemu ambayo sio mkoani wala wilayani. Ni sehemu tofauti kabisa. Kwa hiyo hii ndio imeunganisha wanasimba kwa kitu hiki. Kama hivyo unavyoona wote wamekuwa kitu kimoja. Tumeunganishwa wote, tumekuwa kitu kimoja. Hii ndio kitu nilikuwa nataka toka siku moja, siku zote. Kwamba ile zana ya nguvu moja ionekane kwa watu, kuwaunganisha. Na sasa hivi wameunganishwa. Mbaya zaidi hatujafanya mkoani, tumeenda kufanya kwenye kitongoji na sio wilaya.
Inaonekana kuanzia leo mtateka Dar es Salaam na mtaiteka Tanzania. Tamasha la Simba Day hamasa zinaanza, lakini Agosti 31 mnazindua jezi. Mchungaji.
Hao ni matukio makubwa ya kitaifa. Ni kama matukio ya kitaifa. Kama tukio unaloliona ile Yanga naye ataiga. Ila leo ile. Ile unaloiona ile. Yanga tarehe 10 ifike utashangaa na wao wanaenda Bagamoyo, wanaenda wapi? Yanga ni watu wa kuiga siku zote. Vitu vizuri vinaanzia Simba afu vinaishia Yanga.
Yakuba Suleimani, test goalkeeper mzuri kutokea JKT Tanzania, inasemekana njia nyeupe kuelekea msimu.
Kwanza Simba hajawahi kuwa na kipa mbaya tokea miaka hiyo. Tokea enzi za kina Idi Pazi. Hajawahi kuwa na timu kipa mbaya hata siku moja. Miaka yote wakina Mohamed hao wakina nani wamepita.
Kila kipa namba moja Tanzania
Lazima awe ni mzuri eh. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ameenda, amekuja sehemu sahihi. Yaani ameenda sehemu sahihi na amekuja muda mwafaka. Yeah.
Mchungaji, nasemekana mnataka muwakimbie tena. Naomba basi.
Sisi ni waledi wa mpira. Tarehe 20 na tarehe 16 sio mbali. Tumeomba turudishiwe nyuma sisi. Yaani siku zirudishwe nyuma tucheze. Sio mbele, zirudishwe nyuma tucheze. Bahati mbaya utawala kama utawala wamesema kwamba tarehe 16 ile na tutacheza tarehe 6 hiyo hiyo.